Sorry, katika mazungumzo yangu ya jana mchana nadhani nilisema hakuna nchi yote ya Kiarabu inaunga mkono wa Palestina. Nilisahau Yemen, kwa sababu ndio nchi pekee iliyobaki kuwa inawaunga mkono wa Palestina. Narekebisha kauli yangu kuwa nchi pekee iliyobaki ya Kiarabu ambayo iko nyuma ya Palestina ni Yemen, lakini ambayo inaonyesha kwa vitendo, sio nchi zingine ambazo zimekuwa tofauti kabisa na Wapalestina. Kwa hiyo Wayemen wamebaki kuonyesha kile wanachokionyesha. Alfajiri ya leo wameenda kufanya yale yale wanayofanya. Hii vita ni ngumu kwa sababu Israeli kwa Yemen, ugumu wa vita hapakani naye, na tayari imedhihirika wazi kuwa mifumo ya ulinzi wa anga ya Israeli inavuja kwa kiwango kikubwa sana. Ile hadaa ya kuwa intercept for 99% inagoma kabisa. Ukisoma mfano vyombo vya habari vyenyewe vya Israeli vilivyoripoti, kwa sababu Yemen imefanya, Wahuthi wamefanya mashambulizi ya alfajiri ya leo around saa 10 wamefanya mashambulizi makali sana kwenye miji mingi ya Israeli ikiwemo Tel Aviv, na makombora yameshindikana kuzuiliwa. Wametumia makombora yale Palestine 2 ambayo kiuhalisia yale ni Fateh 1 ambayo Iran amekuwa akiyatumia, wameyapachika tu jina kuita Palestine 2. Sasa yametua, yamefika. Ukiangalia gazeti la The Times of Israel iliandika yenyewe, missile fired from Yemen explode in southern Tel Aviv, lightly injured 16. Hawa wanasema ni watu 16 waliojeruhiwa. Bakini na ile kuwa Waisraeli huwa hawafi, hauwezi ukapewa taarifa ya kifo. Wao kifo hata kimoja ni kuhesabu kushindwa. Wao wanaamini kifo ndio kitu kikubwa ambacho, yani mtu akifikia kifo, ndio maana wanaamini kwenye kuua zaidi, kuwa yani ndio sasa kifo hawawezi kuripotia, lakini wanakuambia kuwa watu 16 wamekufa. Hili ni gazeti la The Times of Israel ndio liliandika hiyo taarifa. Jerusalem Post yenyewe imeandika Houthi hypersonic missile slam in Tel Aviv area, 16 lightly wounded. Vile vile inakwambia 16 lightly wounded. Hili ni gazeti pia la mrengo wa kulia kama lilivyo gazeti la The Times of Israel. Gazeti la mrengo wa kati la Haaretz lilivyoiandika hiyo taarifa limeandika missile fall in Tel Aviv leaving 23 lightly wounded. IDF interception failed. Hili gazeti la mrengo wa kati linasema waliojeruhiwa ni 23. Tena inakwenda mbele inasema IDF interception failed. Wameshindwa kuyapangua, yani imeshindikana. Kwa hiyo ile kujinasibu kuwa tuna mifumo ya ulinzi wa nini haiwezekani. Gazeti hili la Haaretz linasema rescue services 16 Israel sent to hospital lightly wounded after missile fell in Jaffa. Sasa hii inasema 16 wamekimbizwa hospitali. Kwa hiyo hii vita ya Yemen ambayo nimesema inanukia, wa Yemen kupigana na Israeli kwao ni sifa. Haya makombora wanarusha ni sifa. Kuna tofauti kidogo kwenye hili vita, unajua kuna tofauti ni moja kuwa ukitazama vita ya Lebnani na Israeli, niliwahi kuwatofautishia uungwaji mkono wa ndani. Kilikuwa ni kikundi cha Hizbullah kinaunga mkono vita. Kilikuwa ni kikundi cha Hizbullah ambacho ukichukua ile population ya Lebanoni yote, Hizbullah wanabeba jamii ya Washia ambao ni karibu asilimia 30 na kitu, lakini walikuwa wanabeba asilimia ndogo ukilinganisha na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa hawawahitaji, kwa sababu hawakuwa wakiungwa mkono na jamii ya Sunni, hawakuwa wakiungwa mkono na jamii fulani ya Shia, hawakuwa wakiungwa mkono na Wakristo. Sasa hao walikuwa hawaungwi mkono ndani ya nchi. Yemen, maeneo yanayotawaliwa, mfano eneo kubwa la Yemen, more than 85% iko chini ya Wahuthi. Haya maeneo, hawa raia wa kawaida wa Yemen naweza kusema wako juu ya asilimia 80 wanaunga mkono jeshi lao kwenye hili, yani kuwa wa Yemen wanaunga mkono mno, yani kuwa wao wanaiunga mkono serikali yao hii ya Kihuthi kuzidi, hasa kwenye vita inapokuja, kwa sababu wao wanakuambia adui mkubwa wa kwao ni Israel, Amerika. Hawawezi wakamtaja Marekani bila Israeli. Yani utasikia kifo kwa Marekani, kifo kwa Israel. Yani wao shida ni Marekani, shida na Wao Marekani na Israeli. Sasa hivi sasa Israeli juzi alivyofanya mashambulizi kwao, wao wameenda kujibu, na ndio hapa uamini kuwa kile ambacho mara zote tunaaminishwa kuwa ni halisi sio halisi. Marekani ana meli za zilizokuwa Red Sea zenye mifumo ya ulinzi wa anga, lakini kuna meli nyingine pia za Uingereza na Marekani zimepakiwa Mediterranean kuwa zinaweza zikanusa harufu ya kombora, kwa sababu kwenye aina ya mifumo wanatuambia kuna mifumo inanusa kombora hadi kilomita 2000 inalifata huko, inakutana nalo kuintercept. Sasa kutoka Yemen to Israel ni wastani kilomita 2000, lakini hawa wa Yemen Wahuthi hawashambulii kwa kutokea nchi yoyote jirani, wanapiga kutokea kwao. Nilikuwekea baadhi ya video ambazo kule Instagram nadhani uliziona, na baadhi ya video zimewekwa pia kwenye group la chat, nadhani mliona kule kuwa kuna video zilikuwepo zinaonyesha hayo mashambulizi yalivyokuwa na jinsi yalivyokuwa hayazuiliki, lakini ukirudi watakwambia tulizuia kwa 99%. Uongo ni sehemu ya maisha, uongo kama kunywa maji, yani kuwa sijui unamdanganya nani kuonyesha hili. Sasa hii ni vita ambayo inanukia sana, ni vita ambayo iko karibu sana kati ya hawa Israeli na Yemen, ambayo inaweza ikawa sio ya moja kwa moja, kwa sababu hapa hakuna mpaka wa kushare, isipokuwa Israeli atakuja tu kwa kupigia kwa kutumia ndege na washirika wake ambao pia wamejaza vikosi pale Djibouti ndio wanaweza kuvitumia, yani kuwa watatumia vikosi vilivyo Djibouti, lakini hii itakuwa ni kama kuichongea Djibouti, kwa sababu Djibouti inaweza ikakutana na hiyo kadhia nyingine. Kama wangekuwa bado wana uhasama kati ya Yemen na Saudi Arabia, licha kumekuwepo uhasama sio wa moja kwa moja wa hivi karibuni, naweza kusema kuwa hapa Marekani angeitumia ardhi ya Saudi Arabia kuishambulia Yemen, lakini Yemen anarusha makombora. Wewe fikiria haya makombora anayorusha Israeli yanapita wapi? Anayarushia kutokea wapi? Kwa sababu eneo kubwa ni la Saudi Arabia, lakini Saudi Arabia haja intercept kombora lolote. Maanake kombora linalotoka Yemen ima lipite kwenye anga ya moja kwa moja ya Saudi Arabia na Jordan litue Israeli, au aamue kulipitisha kwenye Red Sea ambapo pia na lenyewe litapita kwenye anga ya Saudi Arabia pia kwenye bahari ambayo itakuwa inahusu Jeddah na Madina kwenye anga yao. Yani itapita kwenye miji, mfano itapita miji ya Maka baharini, itapita upande wa Madina, kote inapita, halafu ndio inakwenda inatua Israel, kwa sababu njia pekee ya kupitishia makombora kutoka Yemen, hasa wenyewe hapa walivyo wako Sanaa, yani walivyo hapo Sanaa, ni lazima makombora yao yatatoka upande mwingine, yani makombora yao lazima yatoke, ni lazima yatokee upande ambao utapita juu ya anga ya Saudi Arabia, miji ya Aba itapita, lazima Bisha, lazima ipite Jeddah, Taif, kote huko ndio maeneo, au ipite katika juu kabisa ya anga ya Madina, au ipite kwenye anga itapita Maka ili kwenda kupiga Israeli. Sasa Israeli hana njia hapa, sana sana atakuja kuomba hizi nchi za karibu kutumia anga yake, ima aje mpaka Red Sea kwa ndege ashambulie, kwa sababu atakuwa anatumia anga ya Saudi Arabia na anga ya Misri kwa upande mmoja, sababu akisogea karibu hapa, labda asogee Eritrea, bado Israel na Eritrea sio watu wenye ukaribu sana. La vinginevyo aombe tu usaidizi wa baba yake Marekani ambaye ana kambi hapa Djibouti, ndio anaweza akashambulia moja kwa moja kwa kutokea hapa. Vinginevyo Oman hawezi kutoa ardhi yake kwa sababu Yemen anapakana na Oman na Saudi Arabia pekee. Hawezi kutoa ardhi yake kwa sababu tu ya kuruhusu mashambulizi. Oman hapendi kushiriki chochote kwenye hili. La vinginevyo Israeli aje kwa njia ya pili ambayo itamtoa kwake, na ndege ambazo zitapita Jordan zipite kwenye anga ya Saudi Arabia mpaka Kuwait bila kuhusisha, au zipite kwenye anga ya Iraki kwa idhini ya Marekani. Kutoka Israeli apite Jordan, apite Iraq, aje mpaka Kuwait, halafu asogee Imarati, ashambulie kwa kutokea Imarati, au ashambulie kwa kutokea Bahrain, au ashambulie kwa kutokea Qatar.
Kwa kutumia ndege. Yani hapa katikati sasa atakuwa makombora yatapita kwenye anga ya Saudi Arabia pia. Hawa Waarabu wanafahamu kile kwa sababu hawa wa Yemen wakati wa vurugu yao na Saudi Arabia walishapiga mpaka Imarati, walipiga Abu Dhabi. Kwa hiyo Imarati wanafahamu kuwa hawa ni watu wa aina gani, kama tutawachekea watafika hapa, hawawezi kuruhusu hili litokee. Kwa hiyo watalirusha pembeni. Kwa hiyo kumekuwa na mashambulizi ya mvutano kati ya hawa wa mwambafai wawili, wameendelea na hivyo hayo mashambulizi. Sasa tusubiri Israel atajibu hilo na tunaweza tukalishuhudia hili la awadi ya dola milioni 10 ambayo Marekani ameiondoa. Jana nilizungumza kidogo, sitaki kulizungumza sana hapa kwa sababu nimeshalizungumza kwenye YouTube. Najua wengi wenu mnaenda YouTube kutazama, nimeshalizungumza kwa kina kule, unaweza ukaenda ukaliangalia la mpango wa Marekani ambao wameitoa HTS, hasa ile swala la Jolani kuwa anatafutwa kwa awadi ya 10 million wameondoa, hamna tena hivi sasa. Mnarudi kwenye maneno yangu ambayo huwa nawaambia kila siku, achana na kitu kinaitwa ugaidi. Hizo ni propaganda tu za ugaidi, gaidi, gaidi, achana nazo stories za ugaidi, kwa sababu leo hii Jolani sio gaidi na wale wengine wote wanafuata sio gaidi. Hiyo story iweke kule. Ukitaka kuifuatilia sana ingia kule YouTube, nimeichambua vizuri kwa YouTube. Kuna ugomvi kati ya Trump na Marekani yake na washirika wa EU ambao tunaweza tukashuhudia kama tulichokishuhudia kipindi kile miaka 2016 kwenda juu. Waliparurana sana. Trump anasema, anawaambia EU, tutawaongezea ushuru, yaani msiponunua mafuta na gesi ya Marekani. Unajua Marekani kwa miaka ya karibuni ameongeza sana uzalishaji wa mafuta. Marekani anazalisha mafuta mengi zaidi, unajua, kuliko hata Saudia, lakini ye ha-export sana. Saudi Arabia ndio anabaki kuwa anashikilia soko kubwa zaidi la dunia. Marekani imekuwa akitumia zaidi kwenye soko lake, lakini uzalishaji wa mafuta Marekani anazalisha pipa nyingi zaidi kuliko Saudi Arabia. Sasa kwa hivi karibuni, kwa mpango mpya, kwa sababu nchi yenyewe inapumulia madeni ya hali ya juu, washachapisha sana dola, lakini sasa wanataka kufufua ule uchumi kwa sababu wametumia fedha nyingi sana. Trump anakusudia sasa kuwa ni lazima Ulaya wanunue sana mafuta na gesi. Msione kile kinaendelea kule Urusi, Ukraine, ile vita, mkadhani kuwa iko upande mmoja kwa sababu tuna shida na Ukraine. Kwa sababu soko la Ulaya ni soko hotcake ambalo kuwa lina fedha nyingi sana, linaingiza pesa nyingi sana. Sasa soko lile liko chini ya mikono ya Urusi. Marekani analitaka, Israeli analitaka. Ule ugomvi wa kuanzisha vurugu, mradi tufikishe gesi yetu, tufikishe mafuta yetu. Sasa Marekani anawaambia EU kuwa msiponunua gesi na mafuta ya Marekani, ujio wake Trump anasema kuwa nitawapiga ushuru mpaka mtashangaa. Watapigana ushuru tu, kwa hata wakati ule aligombana nao vile vile aliwatandika ushuru na wao wakaongeza ushuru. Kwa sababu kuna kitu kimoja tunatakiwa ufahamu kuwa takwimu za Marekani na Ulaya za uagizaji wa bidhaa kutoka EU, mfano Marekani mwaka 2022 iliagiza bidhaa kutoka nchi za EU thamani ya dola bilioni 553. Bilioni 553. Halafu EU walinunua kwa Marekani mauzo yao dola bilioni 350. Yani Marekani alizipeleka hela nyingi mno EU kuliko wao walivyozipeleka Marekani. Yani tofauti ilikuwa karibu dola bilioni 200. Lakini hawa EU wanamfahamu Trump kuwa ni mtu wa aina gani. Sio kwamba anaweza kuja bahati mbaya kwao, tayari walishajiandaa naye. EU walienda kufanya makubaliano na nchi za Amerika kule Amerika ya Kusini ili wajaribu kupunguza ile ombwe lile la kuja kugombana na huyu. Kwa hiyo walienda kukubaliana na nchi za Latin America kama Brazil, zilikuwa Argentina, Chile, kwa ajili ya soko lao, yani kwa ajili ya masuala ya kibiashara, ili angalau waweze kujinasua, yani waachane na hili swala la Trump, yani mahitaji yao, kwa sababu kuna vitu ambavyo Marekani vipo na hizi nchi zingine zipo. Kwa hiyo yani mwezi huu tu, yani mwezi huu yani nakwambia 12, EU ilifanya mkataba kabisa mkubwa wa kibiashara na nchi nne za Amerika Kusini. Ilikuwa Argentina, Brazil, Paraguay na Uruguay, ambao soko lao linafikia jumla ya watu karibu milioni 700 kwa jumla.
Ukiunganisha na wale wa EU karibu milioni 700, soko lile kubwa. Yote hii ni kukwepa vurugu za Trump hapo atapokuja, kwa sababu hawa pia ni wazalishaji wa gesi, hawa pia ni wazalishaji wa mafuta. Sasa Marekani kama anakusudia kwenda kuongeza ushuru kwao, hawa wanamskip tu kuwa endelea, sisi tutafanya biashara na wengine huku, kwa sababu Marekani kaisha watishia. Mfano ametaja jirani zao Mexico, Canada, kuwa akiingia madarakani ataongeza ushuru kwa asilimia 25. Kisa kuwa Canada na Mexico zinatumika zaidi kupitisha wahamiaji haramu kuingia Marekani, lakini anasema kuwa ndio njia zinazosafirisha zaidi madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa kadhia hiyo anaamua kuwatwanga ushuru wa asilimia 25 mpaka watapoacha kwenda. Tayari hapo anaanza kugombana na majirani wenzake, lakini akakusudia kusema kuwa ataongeza ushuru wa asilimia 10 kwa Uchina kwa sababu ya migogoro yao China, kuhusu bahari ya China, kuhusu Philippines, kuhusu vitu mambo mengi mengi kuhusu China. Lakini China si ndogo. Unakumbuka wakati wa Trump ndio alishughulika kuua kampuni ya Huawei ya China. Ilikuwa ni moja ya kampuni kubwa sana, ilikuwa juu sana ndani ya Marekani, wakaiwekea vikwazo, wakailazimisha iondolewe kwenye mifumo ya Google, ikaondoka, ikawa haiko Play Store, mpaka Huawei ikajaribu kukata, ikapotea kabisa. Unakumbuka Huawei, lakini ilikuwa Huawei ndio iko top yani, kwa sababu ilikuwa sababu hii ni kampuni ya Kimarekani ambayo ni kampuni ya Kichina ambayo inaiba taarifa kupeleka kwenye serikali ya China. Kadhia ile ile ya TikTok aliyohusisha pia na Huawei kwa lengo la kuiua, na walifanikiwa wa Marekani kiasi kikubwa. Huawei leo huioni kwenye soko la dunia kwa kiwango hicho, yani sio ile iliyokuwepo, unaweza kusema miaka 6-7 ya nyuma. Lakini Marekani, mfano nilikuwa natazama taarifa moja ya last week kuwa alienda kuweka vikwazo hadi kwenye device, kwenye nani hizi router za internet zile TP-Link, unajua ni kampuni ya China ile. Akaenda akaweka vikwazo kuwa hizi zina wasiwasi, zimefungwa vifaa na serikali ya China kwa ajili ya kuwaspy wa Marekani na kupeleka taarifa kwa China. Ukiangalia matumizi ya TP-Link kwa Marekani, zaidi ya asilimia 70 wa Marekani wanatumia router za nyumbani za Wi-Fi ni TP-Link, zaidi ya asilimia 70. Kwa hiyo kama taarifa tayari China anazo za kutosha kwa Marekani, kuwa tayari alishafyonza taarifa za kutosha, ye anazo. Kama ni swala hilo, ye tayari ana taarifa nyingi sana. Nimalizie na hili la Israeli. Kura ya maoni ya Channel 13 iligundua kuwa asilimia 22 tu ya waliohojiwa walionyesha imani na serikali ya Netanyahu, wakati asilimia 75 walisema wana imani na jeshi la ulinzi. Imani ya umma kwa waziri mkuu Netanyahu imebaki kuwa ni asilimia 29 tu, yani asilimia 29 tu ya Waisraeli ndio wanamwamini Netanyahu, wakati asilimia 47 walionyesha kuwa na imani na mkuu wa majeshi Herzi Halevi. Imani katika uwezo wa waziri wa ulinzi Israel Katz na yenyewe inaonekana iko chini, ni chini ya asilimia 24. Kwa unaweza ukawaelewa tu hawa. Halafu watafiti pia waliwauliza watu waliohoji jinsi wanavyofafanua ushindi katika vita dhidi ya Hamas katika ukanda wa Gaza. Asilimia 65 ya Waisraeli wanasema kuwa amani na ushindi utapatikana kwa kurudisha mateka wote wakiwa salama. Yani maana yake ni kumaliza vita, kukubaliana. Wakati asilimia 12 wanasema wataona ushindi ikichukuliwa Gaza nzima na kuifanya kuwa sehemu ya uhuru. Kwa hiyo mnarudi kwenye kile ambacho huwa ninawaambia kuwa Wayahudi wengi hata waliopo ndani ya Israeli huwa hawakubaliani na serikali ya Israeli. Hii serikali ya Kizayuni huwa hawakubaliani nayo, wanapingana nayo. Kama nilivyowaambia kuwa angalia Wayahudi walio Marekani hawakubaliani kabisa na kinachofanywa na serikali, isipokuwa hawa Wazayuni wamejipachika kwenye Uyahudi. Kwa hiyo inahukumiwa Uyahudi wote kwa jumla kwa matendo yanayofanywa na serikali ya Israeli moja kwa moja. Jamani, mchana mwema,